Na kwa sasa hivi uzoaji wa taka ni kama 75% hivi kati ya taka tani 876 ambazo tunazozalisha kila siku. Na taka hizo zipo za aina mbalimbali. Zipo zinazotoka viwandani, zipo zinazotoka majumbani, zipo zinazotoka kwenye masoko, zipo kwenye mitaa yetu. Kama wilaya tumeendelea kusimamia swala la taka kwa kupitia makampuni, kwa kupitia na wadau mbalimbali na vikundi mbalimbali vya vijana kuhakikisha taka ngumu tunaziondoa kwenye maeneo yetu mbalimbali. Kwa hiyo niendelee kuchukua wito kuwaambia wananchi wenzangu wote wa Kinondoni kwamba Kinondoni bila taka inawezekana. Ni sisi kila mmoja wetu aweze kuwajibika, kuzingatia zile taratibu mbalimbali ambazo tumeziweka. Wale wachache wenye tabia ya kutembea, anakula kitu, anatupa lile ganda, yale mabaki, ni tabia hiyo mbaya, haifai hata kidogo, inaturudisha nyuma. Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameendelea kubeba ajenda ya usafi na mazingira kwa ngazi ya juu. Sisi wilaya ya Kinondoni tuna mradi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais anautekeleza kwenye kata ya Wazo, kata ya Kunduchi, kata ya Kawe na kata ya Mbezi Juu, ambapo kaya zaidi ya 150,000 zitahudumiwa kupitia mradi huu ambao maji taka lita milioni 16 kila siku zitakuwa zinachakatwa kwa ajili ya kuzalisha mbolea, kuzalisha umeme pamoja na kuzalisha gesi. Kwa hiyo niishie kwa kusema niwashukuru sana wadau wote na niseme Kinondoni pasipokuwa na taka inawezekana, na usafi unaanza na mimi, unaanza na wewe. Kwa pamoja tutaifanya Kinondoni iwe safi kabisa, na wakati sio mwingine, wakati ni huu wa kuifanya Kinondoni kuwa safi kabisa.
Naitwa Kelly Mwashambwa natoka ForumCC na leo nimeungana na wadau tofauti tofauti katika swala la kusafisha bichi. Leo tuko bichi ya Mikoko. Tunajaribu kusafisha takataka tofauti tofauti na kuziweka sehemu moja na kuzitenganisha tenganisha, na tumeona kwamba takataka zilizozalishwa ni nyingi sana, ambapo takataka zinatoka katika mitaa, maeneo tofauti tofauti, kwa sababu takataka hazizalishwi bichi, zinazalishwa kutoka majumbani. Kwa hiyo takataka zinakuja hapa zinasafisha bichi na kuharibu na kudhuru pia wanyama ambao wapo katika maji, ambapo samaki na wanyama wengine wanadhurika kutokana na sumu na takataka tofauti tofauti ambazo zinaletwa katika maeneo ya bahari. Na mtu yoyote kwamba mazingira ni moyo na mazingira yanatulinda, kwa hiyo tutunze mazingira yetu pamoja na wanyama ambao wako katika maeneo ya bahari kwa kutokutupa takataka, kutunza takataka zetu vizuri majumbani zisifike katika maeneo haya. Kwa hiyo mazingira ni moyo, mazingira inabidi yatulinde na sisi mazingira inabidi tuyalinde.
Habari, kwa majina naitwa Lakiza Jackson. Mimi ni mwanafunzi wa sekondari lakini pia mwanzilishi wa klabu ya mazingira ijulikanayo kama Think Green Environmental Club. Siku hii ya leo tumeweza kukutanika pamoja na organization mbalimbali ambapo tumealikwa na UDEFO pamoja na ubalozi wa Ireland kwenye kusafisha fukwe zetu za bahari katika bahari ya Mikoko Beach. Katika kuadhimisha siku ya usafi wa bahari duniani, sisi kama wanajamii lakini pia wana mazingira, ni jambo la muhimu sana kuweza kuelimisha jamii yetu kwenye usafi wa bahari, kwa sababu bahari ni vivutio kwa ajili ya watalii lakini sisi wenyewe, lakini kupitia bahari tunapata chakula na wanyama mbalimbali. Hivyo tukiweka mazingira yetu katika hali ya usafi, tunaweza kutunza bahari yetu kwa ajili ya wanyama lakini pia na vizazi vijavyo. Ningependa kutoa ushauri kwa wanajamii wenzangu, vijana na kila mmoja katika utunzaji wa bahari, tuwe ni watu ambao tunaweka taka zetu katika mahali sahihi, kwa sababu tunapokuja kwenye kusafisha bahari tunakuta taka ni nyingi sana na zinaenda kuleta athari ambayo sio nzuri katika mazingira yetu.
Jina naitwa Simalike Musika. Mimi ni kiongozi wa operations ama mwendesha shughuli wa kampuni inaitwa Chatafisha. Chatafisha sisi tumejikita kwenye kuinua waokota taka ama waste pickers hawa ambao tunawaona barabarani kila siku, na tunafanya hivi kwa kutumia mfumo wa teknolojia ya blockchain, na tuko hapa kuwaunga mkono HUDEFO kwenye hii beach cleanup ya Mikoko Beach hapa Kawe. Ni jitihada nzuri sana wanazozifanya. Tumekuja hapa kutoa ushirikiano na kusupport wadau wenzetu. Ni watu ambao walikuja vile vile kwenye matamasha yetu ya mazingira, tuko nao pamoja kwenye mambo mengi, kwenye interviews hapa na pale. Kwa hivyo tumefurahi kufika hapa kama Chatafisha, na Chatafisha tumejikita kama nilivyosema Kuwainua hawa waokota matakataka, kipato chao kiongezeke, wathaminiwe zaidi kwenye jamii, lakini vile vile waweze kujikimu katika maisha. Kuna mambo mengi plastiki inaweza ikafanyika. Kwa hiyo sisi tuko hapa kusapoti kitu kinaitwa uchumi rejeshi, kukuza uchumi rejeshi, kwamba hizi plastiki bana sio tu taka, ila hizi ni raw material, hizi ni vitu ambavyo vinaweza vikatumika kutengeneza mali nyingine. Kwa hiyo ni mali ambayo tunaweza tuiangalie kwa mtindo huo, umeona, na nani, kwa namna hiyo tunaweza tukabadilisha mtazamo wa taka ya plastiki, na vile tunaweza tukatatua tatizo letu hili kubwa sana ambalo linatukumba la uchafu wa plastiki kwenye mazingira yetu kupitia kitu kinaitwa circular economy ama uchumi rejeshi.
Naitwa Dorika Ambonisie Mwanji, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa asasi ya WISE. Sisi tumekuja kuungana na HUDEFO na wadau wengine wa mazingira kwa sababu tunaamini jukumu la kutunza mazingira ni la wote, lakini pia tunaamini kwa pamoja tunaweza tukaleta mabadiliko. Kwa hiyo tumekuja kumtia moyo, tumekuja kuonyesha sapoti, lakini katika ili kusanyiko letu ni kuonyesha watu kwamba au kuonyesha jamii kwamba kinawezekana. Kama HUDEFO wamefanya usafi mzuri kama huu leo, tumekusanya takataka za kila aina, lakini kulikuwa kuna wanafunzi kutoka shule mbalimbali ambao na wenyewe wamejifunza namna wanaweza kuwa mabalozi wazuri wa mazingira wa kizazi cha sasa na cha baadaye. Kwa hiyo tukiwa na jamii ambayo inajifunza kuhusiana na namna ya kutunza mazingira yao, lakini pia kusafisha mazingira yao, inasaidia sana kuwa na bichi nzuri sana. Naweza nikasema kwa pamoja tunaweza tukawa na bichi nzuri, kwa pamoja tunaweza tukawa na mazingira mazuri, na inaanza na mimi, inakuja kwako, na kwa pamoja tunafanya kitu kikubwa sana.
Jina langu naitwa Zura Ahmad, natokea The Women Recycling Foundation. Leo tumepata nafasi ya kushiriki katika beach cleanup ambayo imeandaliwa na taasisi ya Human Dignity and Environmental Care Foundation. And tumekusanyika wadau mbalimbali wa asasi za kiraia pamoja na mashirika ambayo sio ya kiserikali, wanafunzi na vijana mbalimbali katika kuhakikisha fukwe zetu zinakuwa safi. Lakini pia katika usafi huu tumeweza kukusanya takataka za aina mbalimbali ikiwemo za plastiki, na ndizo hizi ambazo tumeona tukipata athari kubwa katika mazingira yetu ya bichi, viumbe vimekuwa vikipotea, lakini sisi wenyewe tukipata effect katika miili yetu kutokana na hizi takataka kuwa zinatupwa katika namna ambayo sio ya kiusalama. Lakini pia zimepatikana takataka ambazo ni zinatokana baada ya matumizi ya hospitali, mfano sindano, chupa za dawa ambazo tayari zishatumika ambazo zinaleta athari katika mazingira ya bahari. Lakini pia tunaona hizi takataka pia zinaweza zikatumika kama fursa, kama uchakataji wa hizi takataka, na zikawa kama chanzo cha watu kupata kipato, lakini huku tukihakikisha mazingira yetu ya bahari yanakuwa safi na salama.